Naam, unayekuwa nasi kwa mara nyingine tena, hii ni The JoFa Media, kituo cha television online ambacho kinakupa fursa wewe kwenda kupata habari, na leo tutakuletea mtazamo kuhusu hotuba yake Rais Antoine Felix Antoine Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye alienda kuhutubia kwenye Umoja wa Mataifa kwenye vikao ambavyo kilifanyika hapo New York huko nchini Marekani, na ameenda kuzungumzia pointi nyingi sana. Pointi ambayo tumeshukulia muhimu ni ile ambayo amezungumza kuhusu usalama maeneo ya mashariki mwa nchi yake, na tutampokea Christophe Munyanderu kwenye njia ya simu. Anakuwa ni mratibu wa shirika la CRDH huko maeneo ya Ituri, naye ataenda kutoa mtazamo wake kuhusu hotuba ambayo rais huyo ameenda kuhutubia kuhusu maeneo ambayo yanaenda kugumbana na yale ambayo ni machafuko ya kivita. Nikukumbushe tu ya kwamba CRDH ni shirika ambayo linatetea haki za binadamu huko maeneo ya Ituri, na Christophe Munyanderu anakuwa ni kama kiongozi na mratibu kwa miaka kadhaa. Bwana Christophe Munyanderu, au jambo na karibu.
Jambo ni salama kabisa.
Naam, hiyo jana rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi kwenye mkutano wa huko Marekani, New York, ameenda kuhutubia Umoja wa Mataifa na kusema kwamba yeye atakubali kuzungumza na nchi ya Rwanda, aidha wale wote ambao wanakuwa ni washirika wa Paulo Kagame kuhusu mzozo wa kiusalama kwenye maeneo la mashariki ya Kivu Kaskazini na kwingineko ambako machafuko yanaendelea kushuhudiwa. Wewe kama mwanaharakati wa haki na moja kati ya waanga, nakumbusha kwamba unapatikana maeneo ya mashariki mwa DRC, kauli hiyo haiza hotuba hiyo umeipokeleaje?
Ila kwanza tunapongeza rais wetu wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi kufatana na matamshi ambayo aliweza kuzungumza na kwetu sisi kama raia, na unajua kwamba ni sisi wahanga ambao tumeweza kupitia hiyo vita siku nyingi, na kwetu raia tunakuwa tukisema kwamba ni sharti hatuwezi tukazungumza na wale ambao wameweza kutuilia wandugu zetu wengi, wale ambao wameingia ndani ya machafuko ya vita ndani ya nchi yetu. Na wakati rais aliweza kuzungumza hayo akiwa huko Marekani, tulienda kuta kwamba ni mpango nzuri wakati anazungumza na dunia nzima inasikia kwamba rais wa Kongo amekataa kuweza kuwa na mazungumzo kati ya kundi ya magaidi ya M23 na hata rais wa Rwanda Paul Kagame, kwa sababu ni vigumu kusema uweze ukazungumza na mtu ambaye ameweza kukuulia watoto wako, na ijapokuwa hawezi kusema anaweza kuwarudisha. Na unajua kwamba mpango ya politiki ya Rwanda, wao wanajua kwamba tukizungumza ni sharti wataweza kutupatia mipangilio yao ambao wanaweza watakuwa wakiwa nayo ili waweze kufanya yale ambao waliendelea kufanya wakati walipokuwa wakisaidiana na RCD Goma, waliposaidiana na CNDP M23, kwa sababu wakati wanapokaa mezani pamoja na government ya Kongo wanakuwa wakileta masharti, na hiyo masharti inakuwa kwao kipaumbele, ambapo wao wanakuwa wakishinda, lakini sisi kama Wakongomani tunakuwa tukiendelea kuwa wahanga, kwa sababu tunajua kwamba nia yao ni kuangalia tena namna gani wataweza kuingiza majeshi ya Rwanda ndani ya jeshi yetu ya Kongo, na ndio maana utaenda kuta hata jeshi letu linakuwa likiwa na tatizo kabambi kwa kuweza kupigana vita, kwa sababu Rwanda imewahi kuingiza majeshi zake mingi ndani ya jeshi letu la Kongo, na hata ndani ya politiki wanakuwa wakiendelea kuingiza wandugu zao ndani ya politiki ya Kongo, ijapokuwa na tunajua nia yao ni kuendelea kutesa nchi yetu ya Kongo. Na wakati rais aliweza kukamata hiyo mpango na kuyasema, sisi tunasema kwamba ni vizuri, lakini kitu ambacho tutaweza kusema na rais wa Kongo, Kwa kuyatamka mbele ya communauté internationale, mbele ya nchi nzima ni vizuri, lakini yale ambayo anaweza kufanya ni kuona namna gani kwa gisi amekataa na gisi wakongomani wote wanakataa kuzungumza na M23 na hata na Kagame. Hasa ni kuangalia baada ya kutokuzungumza nao ni nini ambao tunaweza tukafanya sisi kama Wakongomani, na yale ambayo tunaweza kufanya ni kukamata mpango ya kuweza kupigana na wao ili tuweze tukawashinda kivita, kwa sababu tunaenda kuta kwamba njia ya kidiplomasia itakuwa mazungumzo, na wakati tutakapozungumza nao tutakuwa na ni sisi Wakongomani ambao tutakuwa na tumeshindwa hiyo vita.
Naam, na kwenye mazungumzo yake pia amezungumzia kuhusu kukemea kwa nchi ya Rwanda, wale ambao ni Umoja wa Mataifa wanaendelea kukemea vitendo hivyo, lakini Rais Paul Kagame pamoja na washirika wake wote hawajaachia usukani. Pia amewakumbusha Umoja wa Mataifa wote ya kwamba ni vema ili swala waliingilie kati ili waende kusitiza hiyo ambayo inakuwa ni mgogoro. Lakini ni kujuza tu ya kwamba huko Marekani alikuwa akihutubia raia na kwenye sehemu zake kwingine kote machafuko ya kivita yalikuwa yakishuhudiwa. Unadhani kukataa mazungumzo kutasaidia wahanga kupata amani? Aidha, sababu huku wanakataa mazungumzo, huku M23 wanaendelea na mambo yao. Sijui hii wasiokuwa wataalamu wa siasa wanasema eti raia wanaendelea kuangamia, huku rais pia akiendelea kupinga mazungumzo, aidha kitu kyote ambacho kinaweza kwa upande wao kuleta amani. Unazungumziaje kuhusu hili?
Kwanza yale ambayo mimi nitaweza kulaumu ni wakati rais wetu aliweza kupongeza Marekani kusema kwamba wameweza kulaumu kitendo ambacho Rwanda inakuwa ikifanya ndani ya nchi yetu ya Kongo. Unajua Marekani ni wanafiki. Marekani inakuwa wanafiki, wanafanya kitu wao wenyewe wanatengeneza kitu na wao wenyewe wanapenda kutafuta njia ili waweze kusema kwamba ni wao waliweza kuleta hiyo dawa. Unajua, kulaumu na kuweza kupangilia vita ni vitu tofauti. Hao wazungu wameweza kutukamata sisi wa Afrika kama nyama, kama vitu, kwa sababu wao wanapangilia kitu na kisha kumwisho wanapenda kuonyesha kama ni sharti waweze kupata njia ambayo wanaweza kutusaidia ndani. Ila tunajua kwamba nia yao au wazungu ni kuangalia namna gani ya kuweza kuiba madini ya Afrika, namna gani ya kuweza kuiba madini ya Kongo, na wanakuwa wanafiki wakati wanapokuwa wakizungumza maneno kama na hayo, kwa sababu kama tunasema ni wanafiki, wao ndio wanakuwa wakishimamia jeshi ya dunia nzima, lakini hakuna kitu ambacho wameweza kufanya ili waweze kusema kwamba wanasaidia government ya Kongo kwa kuweza kupiganisha hiyo vita ili iweze kuisha. Kunakuwa ukiukaji wa haki za binadamu nyingi ambao majeshi wa M23 na hao RDF wameweza kufanya ndani ya nchi yetu ya Kongo. Hatujui ni mipangilio gani ambayo wao wameweza kukamata, lakini mpaka sasa wanaendelea kulaumu na hakuna kitu ambacho wanaweza kukamata. Na kama kunakuwa wataalamu ambao wanasema kama sisi raia tunaendelea kufariki na rais anakataa mazungumzo, wale ambao wanakuwa wakizungumza hayo ni kwa sababu wao hawaishi mambo ambayo sisi tumeweza kupitia miaka ambayo zimeweza kupita wakati kulikuwa mazungumzo na Rais Joseph Kabila Kabange na rais wa Rwanda wakati walikuwa wakizungumzia kwa ajili ya hicho kikundi cha magaidi ya M23, na hata wakati walipokuwa CNDP tuliangalia machafuko ngapi ambayo iliweza kuingia ndani ya jeshi letu la Kongo, machafuko ngapi iliweza kuingia ndani ya siasa ya Kongo. Sisi kama wahanga tunasema kwamba yale ambayo government ya Kongo ingeweza kukamata, yale ambayo Rais Felix Tshisekedi angeweza kufanya ni kuangalia namna gani ya kutafuta njia zote za kuweza kusaidia kuleta vifaa kwa jeshi letu la Kongo, na aone namna gani hao wa vijana ambao wameweza kushimama, wazalendo ambao wameitika kufia inji, kwa sababu ni sharti tuweze tukapigania inji yetu sisi wenyewe na tuweze kuitosha kwa mkono ya huyo adui ambaye anaendelea kutufanya sisi kuwa wakimbizi, kuwaua wandugu zetu, kwa kusema kama ni sharti tuweze tukazungumza nao Kwa sababu tumeendelea kufariki, sio suluhisho. Suluhisho ni kupigana na wao, wale ambao wataweza kufariki wafariki, na wale ambao wanaweza kubaki ni wao ambao wataendelea kujenga hiyo Kongo, kwa sababu sio kusema kama ni vita ya kwanza ambayo nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo inapitia, na sio vita ya kwanza ambayo dunia mzima imeweza kuona. Kumepita mavita nyingi, na vita zote ni sharti kuweza kupigana na yule ambaye anapenda kukuvamia, ili na wewe vile uweze kumuoneshea hiyo nguvu. Na kama rais wetu atenda kuta kama hawezi kuweza kubadilisha, yani kurenforcer ma effectif, kuweza kusaidia jeshi ya Kongo, anakuta kwamba hana hiyo nguvu, na ni hapo anaweza kupiga magoti. Lakini kama anakuwa na nia ya kuweza kuokoa nchi yetu ya Kongo, ni sharti aweze kuona namna gani ya kufanya nini, ya kuingilia kati ili aweze kusaidia jeshi, kwa sababu sisi vile tunakuwa na jeshi, na jeshi yetu ya FARDC tunajua kwamba iko na hiyo nguvu ya kuweza kupigana na nchi zote ambazo zinaweza kuja kututatiza, kwa sababu vijana wa Kongomani wameweza kujua kwamba ni sharti sisi wenyewe tuweze kujipigania. Lakini kusema kama kwa sababu ya kutokuweza kufanya mazungumzo na Rwanda itaendelea itaongeza shida na ya mauaji ndani ya nchi yetu, ni sharti tuweze kufariki, na tumejua kwamba tumeweza kupigana na huyo mtu ambaye tumempiga aweze kutupatia wakati ambapo sasa wale ambao wataweza kusalia waweze kuikala na amani na usalama.
Naam, umezungumzia kuhusu unafiki wa nchi ya Marekani kwenye maneno yao na matendo yao ambayo kwa upande wako hayafanani. Mtazamaji angetamani kujua, unadhani wazungu wana mchango upi kuhusu usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Sababu umesema kwamba wazungu wanafanya kitu unafiki. Mtazamaji wa The JoFa Media angetamani kujua kuhusu swala hilo.
Unajua kwamba vita zote ambazo ziko zikipitika zaidi sana ndani ya Afrika nzima ni wazungu ambao wanakuwa wakiyapangilia huko, wakati wanaposema kama wanakaa kwenye table ya je ne sais pas, wanasema ya Nations Unies, ndani ya hiyo kikundi ya hiyo organisation, sisi tumeenda kuta kwamba walikuwa na mpango ya kuweza kutawala dunia nzima, na ndio maana nimesema kwamba ni wanafiki, kwa sababu ni nini? Utaweza kujua kwamba ni wao ambao wanakuwa wakiongoza nchi nzima, wanakuwa na jeshi ambayo tunajua kwamba hata ndani ya nchi yetu ya kidemokrasia inakuwa ni hao wajeshi wa MONUSCO, wa Casque Bleu ambao tunakuwa nao huku, ni wao ambao waliweza kuwaingiza ndani ya nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Tangu vita zilipoanza mpaka sasa tunakuwa tukiangalia mahali ambapo M23 inafika, hao wajeshi ya MONUSCO ya Casque Bleu wanakuwa wakiacha nao vile mamiji na wanaacha adui anadhibiti hizo miji. Itawezekanaje watu ambao wanakuwa na hiyo vifaa vya vita vya kuweza kupigana na adui, kwa nini wanashindwa kusema wanapaswa kusaidia nchi yetu ili tuweze kutoka ndani ya hiyo tatizo? Ya pili, utaenda kuta kwamba tangu waliposema wana leve moratoire ya iye ambao walikuwa akisema kwamba nchi yetu ya Kongo haiwezi kajinunulia silaha. Sidhani kama kwa sasa Marekani inakuwa na utayari ya kusema kwamba wanaweza kusaidia ili nchi yetu iweze kununua vifaa vya vita, silaha kabambi kabambi ambazo zinaweza kupiganisha vita ambayo tunakuwa tukipitia. Ni wao wanakuwa wakitia mapointi ili waweze kuendelea kutufunga ili tusiwe na hiyo toute independence yenye tunapaswa kusema kama tumeweza kukamata responsibility yetu ya kuweza kuongoza nchi yetu. Kutakuwa vitu fulani fulani ambavyo tunaweza kusema tunapaswa kufanya sisi kama Wakongomani, lakini ni wao ndio tena kuta tena wanalaumu nchi yetu kusema ni sharti si hatuwezi tukafanya hiki, na hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha hiyo unafiki ambayo Marekani inakuwa nayo, kwa sababu wakati wamesema kikundi kia M23 ni kia magaidi ya wa terrorist, sisi tunajua kwamba Marekani wakasikia hata terrorist moya ameonekana, wao wote wanakamata jeshi yao yote ili waweze kumpiganisha. Lakini tangu wameweza kujua kama M23 inakuwa materrorist, Hakuna kitu fulani ambacho government ya Marekani imeweza kusaidia nchi yetu ya Kongo ili tuweze kwa namna gani ya kuweza kutoka ndani ya kuweza kupiganisha hiki kikundi cha magaidi wa terrorist ya M23. Hiyo inaonyesha unafiki ambao wanakuwa nayo. Utenda kuta ni wao ndio wanakuwa hata wakizungumza zaidi sana na rais wa Rwanda Paul Kagame. Tunaangalia kunakuwa marelation diplomatique ambayo wanakuwa wakikamata kabambi kabambi na nchi ambao wanajua kwamba iko napigana na nchi nyingine na wanatimizia materrorist. Hiyo yote inaonyesha unafiki ambayo Marekani inakuwa nayo, na zaidi sana ndani ya hicho kikundi kyao ambayo wanaita Nations Unies, wakati wanapokukaa hizo mainji kabambi kabambi ambao wanakuwa wakipangilia namna ya kuongoza nchi, ni wao tunaenda kuta kwamba wanapenda kuendelea kutesa Afrika, na nia yao kabambi ni kuweza kupora mali ya Afrika, na zaidi sana kwetu madini huku kwetu nchini Kongo ndio inakuwa ikitusumbua. Na utenda kuta hata wanakuwa na hiyo mpango ya kusema ni sharti waweze kugabula nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo kwa sababu inakuwa kabambi. Ni kusema politic ambayo Marekani wanakuwa wakicheza ni politic ya kiujanja. Wanakuwa kama wanakuwa pamoja na wewe, wanakuonesha sura wakikuchekea, lakini kiundani wanakuwa wakikupangilia namna gani ya kuweza kukumaliza. Tunakuwa na hadithi nyingi za nchi za Afrika ambazo wameweza kupitia ili waweze kuzibomoa. Tutakamata wakati walipokupiganisha Gaddafi, sisi sote tunajua Sudani ya Kusini ni wao ambao waliweza kuingilia, na hata utaenda kuta vita zote ambazo zinakuwa zikipitika Afrika ni wao, na ndio maana utaenda kuta na kwa sasa kama M23 Rwanda wanakuwa kama wanakuwa na nguvu kupigana na jeshi yetu ya Kongo, ni kwa sababu wanakuwa wakiwa na hiyo tunaita main noire kwa lugha ya Kimombo, yani mkono ambao usioonekana na nio hao wa American ambao wanakuwa wakisukuma hao ambao tunaita wa marionette M23 na Rwanda ili waendelee kuwa wakiiba madini ya nchi yetu ya Kongo.
Naam, acha tukumbushe watazamaji na wasikilizaji kwamba ni Christophe Munyanderu ambaye tuko naye kwenye studio zetu za The JoFa Media, na tunazungumzia kuhusu ile ambayo ni sanction na pia kuhusu ile ambayo ni hotuba yake Rais Antoine Felix Tshisekedi, rais wa DRC, ambayo alienda kuhutubia huko nchini Marekani kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa. Na Christophe Munyanderu yuko natoa mtazamo wake kutokana na hali ya vita. Bwana Munyanderu, kwa swali la mwisho, unadhani kwa upande wako Marekani ina mchango upi wa kumaliza vita nchini DRC? Sababu umesema ni wao ambao wanaendelea kuchochea vita Afrika, umetaja nchi zaidi ya mbili kwa mrazi. Na unadhani kwako wewe Marekani ingefanya nini ili isitize vita nchini DRC? Na wao pia wanawakodolea macho kusema kwamba na nyinyi muna jeshi. Karibu tena.
Yale ambayo tunatarajia kwa nchi hizo kabambi kabambi ambazo wanakuwa wakisema ni kwamba wao ndio wanaongoza dunia nzima, zaidi sana wa Marekani. Sisi tunajua kwamba wakiweza kutosha hiyo unafiki ambao wanakuwa nayo kwa nchi zote za Afrika, Afrika nzima itakuwa na usalama. Na mbili, kama wanatafuta madini za Afrika, kama wanatafuta madini ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, ni sharti waweze wakazungumza na nchi yetu. Hiyo njia ya kuiba mali za Afrika, hiyo njia ya kuiba mali za Kongo, ndio wao wanakuwa wakijitajirisha kwa kujenga nchi zao huko, na kwetu sisi wanaendelea wakitutesa. Utenda kuta kwamba hata ni huko ambapo wanakuwa wakizungumzia zaidi sana juu ya haki za binadamu, lakini na wanajua kwamba ukiukaji wa haki za binadamu Afrika zinakuwa zikiwepo, na ni wao ambao wanakuwa wakitelekeza hiyo mambo kwa kipolitiki yabo. Na sisi tunaenda kuta kwamba American waweze kujua kwamba Afrika nzima ni nchi ni nchi ambayo inaweza ikajiongoza ayo wenyewe. Haiombi mpaka kama tunatafuta kupangilia mipangilio juu ya nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, ni sharti waweze wakatu impose kutupatia njia gani ambayo tunaweza tukapitia. Ya tatu ambayo tutaweza kusema, wale wa American kama wanapenda sisi mtazamo wetu kusema kama Vita ili ziweze zikakomeshwa huku kwetu nchini ya kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ambayo wanakuwa wakisoutenir, kufinancer, wakiwa wakicholea hizo makundi ambazo zinamiliki masilaha, waweze kukata hiyo matabia zao mbaya, waweze kuacha hiyo njia ambayo wanakuwa wakitimizia ya kipolitiki ya kibandia, kwa kuwa wakileta silaha kwa adui, na wao wenyewe wanajua kwamba siku fulani hii kama hiki kikundi tunakitia hapa, tunajua kama tutaweza tukaiba madini fulani na kwetu American tutaweza kuwa na tukiwa tukiendelea na yale ya ine ambayo sisi tutaomba kwa American, kama ni kwa ukweli wanapenda kutuonyesha kwamba wanakuwa pamoja na Wakongomani, wanagawa pamoja hii mateso ambayo tuko napitia. Sisi tutawaomba kwanza waweze kuacha rais wetu wa Kongo aweze kupangilia yeye mwenyewe vita yake, wasio wakifuatilia kiundani sana mambo ambayo sisi wenyewe tunakuwa tukipangilia ili tuweze tukamaliza mizozo ambayo inapatikana huku kwetu. Na ya tatu, waweze kuona kwamba hii communauté internationale ambao wanakuwa na MONUSCO huku waweze kuwapatia order ya kusema kwamba mulienda huko Afrika, mulienda huko Congo ni kwa sababu ya kuleta usalama, paske tunajua kazi kabambi ya mission ya Nations Unies en RDC ni kurétablir, kuleta usalama. Waweze kuambia kwamba ni sharti waweze kupigana na hivyo vikundi vyote vya magaidi ambavyo vinakuwa vikitatiza nchi yetu, na kama wataweza kujua kwamba M23 inakuwa ya materrorist, jinsi wanakuwa wakipigana na materrorist huko kwao, walete wale ambao tunaita wa expert ambao wanaweza na wanajua namna gani ya kupigana na materrorist, kwa sababu terrorism ambayo inakuwa ni nchi nzima ambayo inakuwa iko na tatizo. Kwa nini sasa wanaendelea kuifungia huku kwetu Kongo? Na ijapokuwa wanajua kwamba ni tatizo hii juu ya dunia nzima, kama ni kia ukweli ambao wanakuwa wakisema, ni sharti nao vile waweze kuleta mchango wao ili tuweze kuangalia namna gani sisi sote kwa pamoja kwa kupiganisha hivyo vikundi vya magaidi ya materrorist, ili tuweze kuona namna gani ile mambo itoke kule na ambayo tutaweza tukamalizia. Waweze kuona namna gani wataweza kupitia, kwa sababu wanakuwa na hiyo mamlaka, waweze kukamata Paul Kagame na kuweza kumuoneshea yale ambayo anakuwa akifanya, ijapokuwa nchi ya Rwanda haiko miongoni mwa nchi ambazo ziliweza kusaini mikataba kwa ajili ya kwenda kunako jela ya Uholanzi la ku communauté internationale, wapitie njia zote ili waweze kumtia mkono na waweze kumalizisha hiyo mambo ambayo wanakuwa wakifanya, na waache kukuwa na finance kupana pesa kwa Rwanda ambazo wanakuwa wakipitizia hiyo kikundi cha materrorist ID ya M23 ambao wanakuwa wakitatiza nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, na watu wengi wameweza kufariki na tunajua kwamba ni kwa ajili ya maintérêts, kwa ajili ya faida ya hizo nchi kabambi kabambi ambazo wanajiita kama ni wao communauté internationale.
Christophe Munyanderu, tunakushukuru na ni hapa kabisa tunafika mwisho wa mazungumzo yetu. Tunakutakia siku njema.
Nami nawashukuru kabisa.
Naam, tulikuwa naye Munyanderu Christophe ambaye anakuwa ni mratibu wa shirika la CRDH huko maeneo ya Ituri. Tulikuwa tukizungumzia kuhusu hotuba yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ambaye alienda kuhutubia huko nchini Marekani kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Naye Munyanderu alikuwa akitoa mtazamo wake. Banza Alain Tarsisi ni mtangazaji wako wa siku hii. Ni The JoFa Media. Waweza kulike, kushare na kusubscribe channel yetu kupitia ukurasa wetu wa YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Bye.